Mimi punga la mapunga, kama sijafunga mimi, basi muda huu saa hii hapa nigeuke kuwa ugali, nigeuke kuwa andazi.
Subhanallah, Muhammad Rasulullah. Jamani.
Mbona imekuwaje jamani? Mbona nimegeuka kuwa andazi jamani? Mimi nishageuka kuwa futari ya binafsi.
Tatizo lako uongo Pungasese, mimi nakwambia sema ukweli. Aya, unanidanganya hadi mimi kwamba ujala chips vumbi kule. Kumbe umekula chips. Sasa mimi nakusaidiaje? Ona, utaishi sasa hivi hivi kwenye umbile la andazi.
Naomba usinifuturu shogile. Fanya la kufanya, mimi najuta kufanya uongo mimi mwezi mtukufu. Kweli Mungu jamani yupo, tusidanganye kweli mwezi mtukufu.
Atasele. Ustazi, mbona nilivyokuona umguli kwa unakuja kuku nyumbani kwako.
Haya, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Naomba tu nisamee mpaka naanza kusalimiana. Pungasese kule kapatwa na matatizo, nilikuwa naomba tu ndo kamsaidie.
Kapatwa na matatizo gani tena?
Amegeuka kuwa andazi ustazi, mimi hata sielewi.
Subhanallah. Sasa nini kimfanyia yeye mpaka ageuke kuwa andazi?
Yaani tungeenda kwanza ukamtibia afu maelezo tutakupa. Yaani mimi nimevurugwa nateseka.
Wallahi siwezi kufanya chochote. Kwa sasa hivi mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu moja. Kwa sababu gani? Sasa hivi hata huyo shetani mwenyewe kafungwa. Watu tupo kwenye mfungo, mimi naelekea masjidi, wao wataka mimi nifanye niende naenda kufanya dua gani sasa hivi mimi kwa ajili ya kumnusuru? Sina nusura yoyote kwa ajili ya Pungasese, alafu kazidi. Pungasese sio muelewa. Labda mimi naweza nikafanya jambo baada ya kutoka kuswali insha.
Ustazi, sasa mimi nafanyaje? Niko chini ya miguu yako nakuomba tu utarudi tu kuswali.
Siwezi kufanya chochote, alafu swala muhimu kuliko hata Pungasese yeye mwenyewe hataki hata kumrudia Mwenyezi Mungu. Nishamwambia sana, mimi siwezi.
Nani ustazi?
Siwezi.
Mpemba. Pungasese zote kataka yeye haya.
Siwezi.
Oya basi ustazi.
Kwanza kabisa ustazi, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kuja kunisomea dua. Nimeteseka sana kwa muda mfupi, lakini nimepitia mateso sana ustazi. Dua zako ndo zimenifanya mimi nirudi kuwa katika hali yangu kama hii nilozoea kawaida. Niseme tu nikupe maua yako na asante sana ustazi.
Lakini wa kunishukuru sio mimi, tumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo kafanya kila kitu. Mimi binafsi siwezi kufanya jambo lolote pasi na Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuswali na tufanye mambo mema yenye kumpendeza. Lakini wewe mambo unayofanya hayampendezi Mwenyezi Mungu, ndo maana anakupa adhabu. Na mimi naweza nikachukua fursa hii kukwambia kwamba mpaka sasa hivi wewe Mungu anakuhitaji, ndio maana akakurudisha hapa na kuwa tena. Na una bahati lile andazi halijadonyolewa na kuku. Kama lingedonyolewa na kuku tu kidogo, yani da, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Na tukiacha tu masuala ya kuku ustazi, yaani kugeuka tu andazi, nilikuwa nateseka, kuhema siemi vizuri, nahisi kama sio na mbavu zinabanwa. Kuna hali nilokuwa naisikia sio ya kawaida, ila kwa hili jambo lililonikuta mimi nakiri ustazi, nabadilika. Na pia nashukuru hata kwa muda wako uliokuja kukaa hapa. Una mambo mengi sana ya kufanya ustazi, lakini umeacha mambo yako umekuja kunisomea dua hapa. Mimi nashukuru kiukweli.
Mimi naweza nikasema ustazi asante sana. Huyu mimi ndugu wangu nampenda sana na kila siku nilikuwa namuhimiza. Yaani asingegeuka andazi angenisikiliza mimi. Ila tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza ustazi.
Tukupe tu maua yako.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba nyinyi wanadamu si chochote katika mgongo wa dunia. Huu mgongo wa dunia huu tulipo hapa sisi si chochote, maana kuna siku huu mgongo wa dunia utatubana. Tufanye ibada kumrudia Mwenyezi Mungu, tumrudie muumba wetu. Mimi bwana nimekuletea zawadi hapa na mzigo huu nimekuja nao kwa ajili yako.
Ndiyo ustazi. Jamani, nyie sheka niletea msala wa kusalia. Ah, kikweli wewe ni mtu wa Mungu, mashallah.
Mashallah.
Yaani shehe hata siamini amini, umenisomea dua na pia umeniletea mswala kwa ajili ya kusalia. Ah,
Mashallah mzuri. Umeona?
Mungu akuongezee ulipotoa ustazi.
Na anasemaje? Uswali, mrudie Mwenyezi Mungu. Mungu anatuhitaji sana.
Mungu anatuhitaji sana. Kwa sababu gani? Siku hizi watu wengi wameadaika, wameyafuata ya dunia. Watu wengi wameyafuata ya dunia. Tena tulivyoletewa wifi na simu kubwa ndo kabisa watu wanaangalia kina sitaki kusema mengi, lakini nataka nikwambie jambo moja. Mwenyezi Mungu ametuleta sisi binadamu kwa mfano wake, na yeye ndo anajua sisi tunaishije hapa duniani. Huo mswala nimekuletea kwa ajili ya kuswali na kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Mi naomba niondoke inshallah.
Amina ustazi, mimi kiukweli nitakuwa na swali na pia nitaendelea kufunga funga, nitaendelea nayo kama kawaida. Nitabadilika kikweli ustazi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi ninaomba nitoke kidogo.
Aya ustazi, uwe na safari
Haina shida shehe. Karibu tena.
Inshallah.
njema.
Basi mimi ngoja nimsindikize bwana ustazi, maana
Inshallah, inshallah.
Haina shida.
kanifanyia mambo makubwa cheusi. Ustazi, nisubiri nikusindikize.
Haya.
Ufanye haraka tuandae iftari sasa. Jamani Mwenyezi Mungu asante. Ndugu, basi nani, usilale sana. Mimi najua kama bado unajisikia vibaya. Lakini muda wote ndio unanyong'onyea kweli. Na swaumu au ndo swaumu kali?
Saumu imenizidia shogile.
Acha bwana kuwa hivyo. Sasa leo nakusikiliza wewe. Unataka kufuturu nini ndugu wangu? Unataka nikupikie nini? Nikuchokozee nini eh? Kama unataka kula ugali na vitembele, magimbi na viazi, au unataka kula miogo?
Miogo? Ah, miogo hapana kwa kweli. Kila siku unajilimbwasa miogo. Mimi nikajua umebadilika. Jamani, miogo waachie wajilimbwase nguruwe. Hapana bwana, mimi miogo sijilimbwasi. Yaani leo ukipika miogo, nikifuturu tu hiyo futari ya miogo, lazima nirudi kule kule nilipotoka nigeuke kwa andazi. Ah, hapana bwana. Pika drafti, tujilimbwase hapa. Kitu gani kila siku miogo, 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 miogo. Hiyo miogo itakuja kutuotea tumboni tena. Leo.
Pungasese mswalie Mtume. Hapana. Yaani umenyanyuka kama mtu wa kifuu hivi, umefunga kweli? Jana tu umetoka kuongea na ustazi, jana tu pungasese sasa unawaka.
Hauna kela bwana. Wewe ujifunze kwa wenzio Waarabu. Waarabu wanapika futari mwagalu mwagalu. Mixing by yes. Vikachori, nyama pale ya maini, chapati, matobosha. Yaani futari imechangamka. Wewe kila siku miogo kutoka miogo magimbi, miogo magimbi, miogo magimbi. Leo tutoka vigimbi tena sasa mwisho wa siku.
Sasa ndio uwezo wangu. Yaani mimi pungasese wewe nikajua umebadilika jamani kweli. Jana tu. Si ndio kubadilika tu umekuwa andazi, kaeka kibao tumeshughulika nini mimi kwani ustazi. Wewe kwani ubadiliki wewe? Kwani miogo ina shida gani? Nimekwambia vitachagua nikupikie tembele na viugali au magimbi na viazi au miogo.
Nimesema sijilimbwasi miogo. Hiyo miogo jilimbwase mwenyewe. Mimi sitaki kutoka vigimbi. Hebu wewe kwa na vigimbi. Hivi hii miogo kila siku nafuturu miogo. Mimi sili miogo. Nitaenda kutafuta futari huko pa kwenda kujilimbwasa. Hiyo miogo jilimbwase mwenyewe. Mimi sitaki kabisa. Mambo gani ya kila siku tunapika miogo? Miogo miogo.
Yaani alivyokuwa kabadilika kwa ndazi tulikuwa tumepumua kweli, lakini tu huruma na kumjali. Yaani mimi hata sielewi huyo shoga yangu ana matatizo gani.
Nishamaliza kuoga. Au unaingia chooni?
Pungasese wewe. Yaani sikuamini kama wewe ndio utakopo humu chooni. Wewe unaoga leo siku nzima, umeoga karibia hata mara 10 na umefunga. Hujui kama unateua swaumu? Na ni dhambi, hairuhusiwi, haiswi kabisa. Kama unavyoona mswaki unavyokuwa unapiga mara kwa mara na kusukutua mdomo, ndivyo hivyo hivyo na kuoga. Umeoga mara 10 pungasese.
Cheusi naomba niache. Niache kabisa, nitakupa jibu kama bomu likulipukie. Jamani, kitu gani?
Umezidi, nisikwambie ukweli. Umetoka kupewa mawaidha na ustazi tu juzi. Wewe mbona usikii wewe? Hairuhusiwi kuoga mara kwa mara. Umeoga karibia mara 10, najua ndo linatuama hili.
Sasa kosa langu nini wakati mimi na kazi ya somu? Nikioga kidogo somu inapoa poa. Nimeoga, nimesukutua mdomo na poza somu. Shida iko wapi? Kwa raha zangu shida zako.
Unajua unajiendekeza vibaya wewe. Yaani wewe unajitoa ufahamu. Ina maana wewe maandiko huyajui. Unapokuwa unapewa mawaidha wewe huelewi. Pungasese wewe una nini? Una mdudu wa sikio, una kitu gani shoga yangu? Mbona napiga kelele na wewe kama natangaza kombe la dunia? Hutaki kunielewa.
Utajitoa mishipa ya shingo bure. Mimi somo yangu inaendelea kama mbwanda kama kafashoga. Lo, kitu gani jamani? Nisioge, nisipoze swaumu? Hapana.
Hapo hapo hapo. Haya, nishafika, ondoka.
Ondoke vipi sasa langu iko wapi?
Pesa gani? Kwani mimi pesa uliniambia nakupa pesa? Wewe si shobo zako mwenyewe uliniambia nipande boda boda, unanileta nyumbani kwangu bure. Pesa gani sasa unayozungumzia hapa?
Wewe dada, mimi sipendi uje makuzi ya ajabu. Mwezi mtukufu nimefunga. Sipendi makuzi ya ajabu ajabu. Hebu leta hiyo hela niondoke.
Mimi mwenyewe nimefunga. Tena mimi napenda shari pepe. Kama unataka njoo tupigane.
Wewe punga sese, wewe punga sese wewe.
Njoo mwache tupigane.
Hebu acha ujinga wewe. Hebu ngoja kwanza.
Njoo simlipi shilingi 10.
Hebu kaka samahani.
Sikupi 50 nyeusi.
Kwani shida nini?
Tupigane kama unataka.
Ah, wewe
Mwache njoo. Njoo tupigane. Sikupi hela.
dada, mimi mwezi mtukufu nimefunga. Mimi sipendi mambo ya ajabu.
Unamdai shilingi ngapi? Unamdai shilingi ngapi?
Ninamdai 1000, hebu nigie 1000 niondoke. Mbona analetea mambo ya ajabu dada?
Hebu kaka naomba uondoke, achana naye.
Mimi mwenyewe nimefunga kama umefunga. Wewe umefunga mafungasha wewe.
Wewe dada wewe.
Wewe umenipandisha boda boda bure afu unataka nikupe hela. Hela gani unazungumzia wewe?
Wewe
Njoo tupigane, njoo tupigane.
Punga sese, punga sese.
Njoo tupigane.
Astaghfirullah lazim. Una nini wewe kwa tuondoke?
Mimi nataka tupigane.
Ah. Ushari mwezi wa Ramadhani, ushari mwezi wa Ramadhani.
Unaleta mambo meusi? Ah, analeta mambo meusi, analeta mambo meusi tupigane. Na bahati yako wewe ningekubaruza ningekupasua mimi.
Wewe umefunga wewe.
Ugaigai mwanzo mwisho. Shogile. Ila kulipa nilikuwa sina udugu wangu, nikaona nimletee ugaigai tu huyu mshenzi. Munani nami viumbe mwapita mwanilau. Nicheke mibanda mazangu sijasikafeli. Kumbe wewe shemshenzi ulinisaidia kunisomea dua ili wanakuja kujilimbwa saburi hapa, muone vile kama msukule wa kufugwa kiforongo usiyetoa tongotongo ngozi kama mkongo wewe. Mroho wewe ustazi, ulinisaidia ili wanakuja kuja kufuturu hapa bure, si ndio?
Yaani nakwambia iftari sio kitu cha kumsimangia mtu. Yaani kweli wamsimangia mtu iftari, wala haiwezekani ankwambia. Kwa sababu gani? Iftari nkaletwa na Mwenyezi Mungu. Wewe wakuja ongea maneno mengi kwa ajili ya iftari. Alafu mimi wa udugu wako ndo akaniambia leo nije kufuturu, mimi nikufanyia nusu la wewe. Mbona unajema hata kidogo? Ah. Subhanallah, subhanallah.
Una lolote msabasi, usisingizie hapa kisingizio. We ni mroho. Na kwanza wewe si una mke wewe. Unashindwa kukaa nyumbani kwako kaka kupikia futari. Lo, msukula kufugwa wewe shetani mkataa amani.
Punga sese, punga sese. Astaghfirullah lazim.
Nani? Nani tena wewe? Leo ngoja kwa vidonge vyako. Ukitema ukimeza shauri yako. Wewe mimi unanipikia futari ya miogo hapa. Ila huyo ostazi ndo unampikia chips vumbi mama, juisi hapo, vikalimati mama. Kwa hiyo mimi unanionaje onaje yani?
Punga sese una nini wewe? Hebu mswalie Mtume jamani. Huyo sasa amekusaidia, amekuokoa. Kuja unaanza kumchamba kwa mwezi wa Ramadhani. Mbona unakushindwa kuwa na heshima? Mchana umenitia shengesha pale la bodaboda. Saa hizi unakuja kumtukana ustazi, eh? Mtu anafuturu. Mimi nilipanga nimfutulishe leo na nimepata kiela changu kule kwenye mchezo. Sio kama mimi napenda kila siku sijui iftari, iftari ya hivi iftari. Na iftari pia haichaguliwi. Ai jamani mimi mwenzenu.
Wewe una upendeleo, kwani mimi unipikia miogo? Alafu huyo ostazi unampika unampea chips vumbi? Huo ni upendeleo, hauna lolote. Na mwangalia ostazi mwenyewe, ostazi mroho. Hamna bwana, mimi nataka nijilimbwasi bwana, kitu gani?
Hebu acha. Astaghfirullah lazim jamani.
Lo, na mimi naenda kufuturu. Mpikie miogo, ajilimbwase miogo. Vichips vumbi naenda kuifuturu mimi.
Hata iftari yenyewe ishanitumbukia nyongo.
Ustazi, naomba unisamee, naomba unisamee mimi.
Yaani walai nakwambia.
Nisamee ustazi wangu.
Huo ni upendeleo.
Naomba nisamee mimi ustazi. Mimi hata sijui punga sasa na yani sielewi kwa kweli.
Mimi naona hapa nimekuja kufedheheshwa. Maana yake hii ni fedhea. Basi mimi ngoja niende, walai mimi nikwambia mimi kwangu mimi sina shida iftari. Tena ninavyokuambia mimi hapo unavyoniona yule mimi na ndugu zangu wa Uarabuni huko wanafanya kila kitu. Lakini yule ameamua kunitia mie fedhea, walai ankuwa mjusi yule. Ngoja mwezi mtukufu uishe.
Nisamee yule, nakuomba ustazi, naomba umsamee. Nisamee tu na mimi hata sielewi nifanye nini. Yule ana matatizo.
Halo. Salahu tarkhana nje salahu tarkhamanan. Warahasu tarkhamuna falaha sitarani jalafla.
We punga sese. We tulikuweke Mungu tatoka kula mamba. Una shida sana wewe dada.
Wasalhamina to khalani.
Ustazi bwana, mimi naomba samahani kwa kile kitendo kilichotokea pale nyumbani. Yaani mimi nashindwa kuelewa yule ndugu yangu ana shida gani. Najitahidi kumpa mawaidha, najitahidi kumsomesha abadilike. Yaani ndo kama vile unavyoona matatizo yake.
Wala mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nishasamehe. Mimi nikasamehe kabisa kwa sababu gani? Yule anikosei mimi, yule anamkosea Mola wake aliyemuumba, wala mimi sina shida nayo.
Na yule atakapokuja kumkuta makubwa zaidi, mimi huyu huyu ndo atategemea nije kuwa msaada kwake, kitu ambacho hakiwezekani. Kila siku mimi anitendea ubaya yule, wala sijapendezwa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kila kitu anayejua. Kwa kumsamehe nimemsamehe, ila yasirudie.
Na mimi ustazi nakuomba kitu kimoja.
Hapana, yaani huyu kijumbe ataniatareza, atajua jibu.
Yaani wewe mvumilie hivyo hivyo.
Pesa yangu, alafu ananisumbua kitu gani?
Yule mimi shoga yangu sina jinsi.
Mpaka mimi kwenda nyumbani kwake? Hapana, sijapenda kabisa. Mimi sipendi kabisa. Kwanza leta mambo meusi. Pesa ya kwangu.
Kwani ulikuwa naye safari moja?
Napiga simu ashiki simu.
Hamna, mimi nilikuwa nyumbani.
Mambo gani haya?
Na mimi nimetoka hapa nilikuwa naenda kutafuta zangu kuni hizo za kupikia iftari leo sina mkaa.
Jamani nyie, msitu wa zamani ila nyani wapya. Hey, mimi nasemaga kila siku, huyu she mshenzi, she malaya huyu mkodobwe huyu, usinifunge mdomo wangu. Alafu wewe she, si una mke wako wewe? Mnatongozana hapa mchana kweupe Ramadhani yote, alafu mnasema mmefunga. Wewe unasema umefunga na wewe umesema umefunga. Washenzi wakubwa. Alafu wewe she lazima ulizike na mkeo. Wewe si una mke wewe? Alafu wewe na cheusi wewe ya binafsi. Huyu she unampeleka wapi? Sura yenyewe tafadhali nipigie zishamuishia. Unaenda naye wapi? Hapana bwana, huu mwezi wa Ramadhani lazima niseme kweli, sijapenda.
Pungasese una nini lakini wewe? Tumesimama hapa tunakuongelea wewe, tunaongea mambo ya mema, hatuna mambo mazuri. Mwezi wa Ramadhani unaona tunavyotuangalia lakini tunadhalilishana barabarani jamani. Hivi ni somo gani tunatengwana kila siku?
Amna lolote, somo ya somo mtakuwa nayo nyie. Nyie mnatongozana. Nyie malaya kama malaya wengine. Sasa sikia, nilikuwa naenda kwa kijumbe, ukwila kwa kijumbe mwenyewe sifiki. Narudi nyumbani, naenda kuvaa kipensi changu ili nianze kutangaza mtaa mzima tena nachapisha na vipeperushi. Washenzi, washenzi nyinyi. Una ushee wote wewe ni malaya kama malaya wengine.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Nini? Mpwendeni huko.
Wewe umekuja.
Ustazi naomba
Hapana.
Yaani wewe umekuja hapa kuniaibisha,
nisamehe.
Jamani nyie maajabu ya dunia jamani.
wankuja mimi kunifedhehesha. Umenifedhehesha, inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Wallahi mimi nakwambia Mwenyezi Mungu atanilipia.
Shehe sio mimi lakini wewe mwenyewe unaona mimi sikuja naye ustazi.
Ni wewe, kwani nani mwingine? Ah.
Mwenyezi Mungu nisaidie mimi jamani, mbona Pungasese analana sasa imekuwa too much.
Taanza kumkela.
Ustazi, wewe Pungasese. Ukoje huyu?
Umeniitia nini nakusikiliza?
Yaani leo kwa kweli umeniuzi. Tena nakwambia kweli leo umeniuzi hasa. Hivi wewe unashindwa kuelewa kweli? Wewe unaachaje kichwa wazi hivyo unashindwa hata kujistiri kweli? Unywele wako mmoja ule unapoonekana, wale nakwambia hizo dhambi zake wewe uimili. Unywele mmoja tu unapoonekana kosa kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wamkosea Mungu wewe. Salama kwema jirani. Umeona unaweza kuantoka umbea tu.
Simpendi yule.
Sikiliza, achana na hayo. Mimi ankantokea kuvutiwa sana na wewe. Mimi nataka nikufanyie nusura wewe. Nataka nikuoe.
Ngoja kwanza. Alafu kuhusiana na dhambi, kama ungekuwa unajua kutoa mawaidha, kuna magesti saizi huko na huu mwezi wa Ramadhani yanajaza nko. Ungeenda kwenye magesti au ukatoe mawaidha we. Mimi kwa dhambi gani nilokuwa nayo hizi nywele nilizokuwa nazo ndio useme nafanya dhambi?
Basi nisikilize, sawa, achana na hayo.
Pishe mie.
Mimi ndo jambo langu lile la nusura. Nataka nikufanyie nusura wewe. Wallahi mimi ankwambia nitokea kuvutiwa na wewe, mimi nataka nikufanyie nusura tena nusura hasa.
Mbuzi kafia kwa mchinjaji, nyama kalampita njia. Huu ndio uchawi huu jamani. Ukisikia uchawi ndio huu. Alokuambia nataka kuolewa nani? Sina mpango wa ndoa mie. Sitaki mume. Wala hizo kashda sizihitaji kabisa. Shida ndogo ndogo hizo sina. Wewe usiniletee uchawi wa ustazi. Hivi unatafuta kitu gani wewe? Au umekuja kunisaidia tu kunisomea dua ndio unatafuta tena sababu nyingine? Sitaki mume.
Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, ndo maana mimi nataka nikufanyie jambo la heri. Mbona wakuwa mjeuli weye? Unijeuli mimi hivyo? Wala unijeuli mimi, wamjeulia Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alonituma mie kwako. Wewe anza kunizeveza tena empelu empelu choni mimi yangu. Mimi mwenzako ankupenda wewe, nataka nikufanyie nusura.
Jamani nyie, samaki kafana kiu katikati ya bahari. Lo! Mimi nimekwambia nataka mume. Sitaki mume mimi. Hem, ngoja kwanza. Fanya hivi kwa palako. Sasa wewe kama kanzu yako umeshindwa kuishona, utaweza kuhudumia maisha yangu? Mtu mwenyewe kafia Ulaya mazishi Tanzania. Ukilala kulaleki, ukiamka kudadeki. Utaniweza mie mtu na mambo yangu? Mkacheze unapochezaga bwana, usiniletee uchawi mimi.
Mpaka hapo nishagundua bado wewe kuna pepo linakusumbua. Siku ukiona pepo lako limeisha nitafute.
Aka sina shida hizo za kukutafuta.
Pepo unalo mwenyewe, umepauka mwili, umepauka akili. Alafu Cheusi anakuja kunitafutia watu gani jamani? Huyo ustazi sasa alikuja kunisaidia, tunaanza kuja kunitongoza. Ndio maana nasemaga kila siku wewe sio ustazi, malaya mkubwa wewe. Mwezi mtukufu unakuja kunitangazia ndoa. Ndoa sio kama unataka kunioa usingenioa kabla mwezi wa mtukufu. Pishege mimi. We Cheusi we. Jamani hawa watu gani wa ajabu unawaletea? Shangazi sishi pawa, umwaka wangu kinoma, kila mtu kapagawa, wa mbele hadi wa nyuma. Shepu huna, sura huna, watu huna, we ovyo mtu mzima. Shangazi sishi pawa, umwaka wangu kinoma, kila mtu kapagawa, wa mbele hadi wa nyuma.
Udugu.
Nikuwekee kwanza shogile, nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu wewe.
Maji.
Hivi Cheusi, ule shehe wako mshenzi kakushinda kwenye kukutongoza, ukamtuma aje kunifuata mie. Naomba kabisa mwambie anikome kama mdudu asoliwa. Yaani ukicheka na mbwa utaingia nadi msikitini. Mie anikome, sitaki ndoa mimi.
Kwani imekuwaje? Maana sasa sikuelewi, mara shehe wako, mara ndoa. Amekufanya nini Baloteli wa watu?
Wewe si ndio umemtuma aje kunitongoza, sijui anataka kunioa. Mimi nimekwambia nataka ndoa. Sitaki ndoa mimi jamani, sina mpango wa kuoa, kuolewa wala sina mpango wa kuzaa. Niacheni.
Hebu nisikize Pungasese, mimi Baloteli ya ustazi sijamtuma. Alafu kitu kingine, kama unataka kuoe, mbona nusu nzuri imekushukia mwezi huu wa Ramadhani, mbona hadi vizuri ninajisikia mpaka raha. Oh, leo ndugu wangu ubadilike tena, umepata mtu ambaye anajua dini, anajua maadili jamani. Hey! Najiona ninavyotamba siku ya harusi. Ai!
Kama wewe unaiondoa tamu, basi olewa naye wewe. Maana wewe una ushauku sana ya kujitia ashura mkwabuo. Mbona wewe umemkataa pale? Si siku ile nilikuta mnatongozana pale njiani. Nini kwani alikuwa ya kutongoza? Basi olewa wewe kama unaona ndoa tamu, mimi simtaki. Ujana wake aliye wapi, uzee wake aje kumalizia na mie.
Afu mimi sipendi unapopenda kuyazua. Yaani ungejua maskini ya Mungu, siku tumekaa pale na ule ustazi tunaongea tunakuongelea wewe vitu vya maana. Yule mwenzio kila siku anakutabiria mema, anatamani ni uwe una swali unafanya vitu vya msingi. Tulikuwa tunakuongelea wewe pale, ukaja na vibe lako lisiloeleweka kuja kutudhalilisha. Yaani wewe ndio ushazoea aibu kila siku.
Hamna lolote.
Olewa, olewa bwana Pungasese, acha ujinga bwana, na ukaa single kila siku wewe uchoki.
Eh bwana, usinichosha. Moto wenyewe unanichosha na unanichosha. Habari nilokupa ndio hiyo. Mwambie shehe wako anikome kama mdudu wasoliwa. Sitaki ndoa bwana mie.
Afu wewe umeacha biashara ya uji. Saa hizi tena wanalalamika kule kina Mama Shadia. Mwezi wa Ramadhani huu unawatamanisha hadi watoto wao wamefunga.
Sasa ukisikia uchawi ndio huu, na wewe ndio mchawi wangu mwenyewe. Biashara yangu ya uji imesuasua, nimeachana nayo, nimehamia kwenye biashara ya kaukau tena mshaanza kuipiga mawe. Wewe na wewe mama Shadia yako wote wachawi tu, ndio wale wale. Mbwa kasoro kujamba nyinyi.
Niwekege basi kidogo vya futari baadaye, ndio vimebaki hivi.
Hebu acha jamani, kitu gani hizi za biashara? Mbona unanifanyia mambo ya ovyo?
Yaani mpaka umeniumiza wewe, sijui ukoje wewe.
Ah.
Huyo mke wa Baloteli. Ndio tunaona tunatamba nayo. Nipo mama shughuli hapo. Nagaramia.
Unatafuta pa kufia Cheusi, ngoja nikuzimie moto wewe. Sipendi kama nini mimi mambo ya ovyo.
Wewe Pungasese, hebu ngoja kwanza mimi maji yako usije ukanimwagia mimi. Hebu acha wewe.
Jamani, mniachege nimalize dawa yangu kumalizia kuoga.
Hivi una shida gani wewe eh? Saa 12 hii inaelekea sasa ni muda wa kufuturu. Na hapa tunafuturu. Umekaa unafanya shiriki zako unaogoga midawa. Wewe Pungasese una nini jamani? Niongee na nini mimi ili unielewe kwamba Cheusi udugu wangu anataka nibadilike?
Hivi nishangae shangae dunia ya kwangu hii. Alafu pia naoga dawa hapa najitakasa, naona kama yule shehe ameniletea nuksi. Kama kaniletea uchawi vile. Alafu kitu kingine pia kwa wachawi wengine kama nyinyi hapo. Wewe na majirani wenzako hao ndio mmeniloga biashara yangu ya uji, mtaji wangu umeyumba yumba mpaka umekata. Sasa hivi nauza kaukau. Kwa hiyo naomba niache nimalize dawa yangu kwa usalama.
Vibaya hivyo unavyofanya. Yule shehe wa watu hana shida yoyote, amekuletea jambo la heri tu la kutaka kukuoa. Kuna shida gani? Yaani wewe mpaka Ramadhani inakaribia kuisha, hakuna jema lolote ulilofanya. Hakuna hata chungu kimoja kilichoenda kiasi. Hebu acha ujinga wako huko.
Hebu acha kunifuatilia, utachanganyikiwa. Naomba niletee dawa yangu mimi nimalize kuoga dawa zangu. Jamani nyie, mbona watu wengine wanatafuta pa kufia? Lo! Hasidi nukta popote utamkuta huyo. Cheusi, nirudishie dawa yangu.
Fuka huko mambo yako pame, mimi ndio mambo nayapendaga. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kucheza kasida. Ai!
Kuna nini Shogile, kuna nini?
Ramadhani pambe jamani.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.